Nimemsikia na nahodha wa Namungo Jacob Masawe akisema kwamba mchezaji wake Derrick Mukombozi amepewa kadi nyekundu na mwamuzi kwa sababu alimsukuma Leonel Ateba Mbida. Lakini ukitazama vizuri kwenye picha ya marejeo unaona kabisa kwamba hakuna contact yoyote ambayo ilitokea kati ya Leonel Ateba Mbida na Derrick Mukombozi. Manake wote walikimbia tu kwenye harakati za kuzuia mpira, lakini Derrick Mukombozi hakwenda kumgusa moja kwa moja Leonel Ateba na wala Leonel Ateba hajaenda kumgusa moja kwa moja Derrick Mukombozi. Kwa hiyo hapakuwepo na contact yoyote ambayo ilikuwa inastahili au ilikuwa inasababisha Derrick Mukombozi apate kadi nyekundu. Lakini ni mhemko tu wa mwamuzi kwenda kutoa kadi nyekundu kwa Derrick Mukombozi. Kwa kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu mwisho wa siku alisababishia Namungo kucheza pungufu kwa dakika zote 90. Unajua wakati mwingine waamuzi wanaweza kufanya makosa alafu wakaja kutetewa kirahisi sana kwamba hakuwa ameona vizuri. Ni utetezi ambao wakati mwingine hauna faida sana kwenye maendeleo ya mpira wetu, kwa sababu timu zinafanya uwekezaji mkubwa, timu zinaweka pesa nyingi, timu zinalipa mishahara mikubwa kwa wachezaji. Kwa hiyo ikitokea timu inadhulumiwa kwa namna moja ama nyingine, inapelekea timu kufanya vibaya kwa sababu ya makosa ya mtu fulani, lakini kumbe timu imefanya maandalizi mazuri. Mfano jana kocha Juma Mgunda alitengeneza timu yake ikawa imara sana, ikawa na uwezo mzuri sana wa kucheza dhidi ya Simba. Lakini angalia makosa ambayo yametokea. Yapo makosa ambayo of course wachezaji wa Namungo wameyasababisha wenyewe, ikiwemo penalti ambazo zilipatikana. Lakini kuja kutazama kwa jicho la tatu zaidi ni kwamba ukiachilia mbali penalti ambazo ziliamuliwa kwa usahihi, lakini yapo makosa ambayo wachezaji wa Namungo wameyafanya kutokana na pressure ambayo walikuwa wanaipata kutoka kwa mwamuzi. Angalia tangu dakika ya kwanza kabisa walikuwa wanalalamika kuhusiana na matukio ambayo mwamuzi alikuwa anayaamua ndani ya uwanja. Kuna matukio mengi ambayo Simba walikuwa hawapaswi kunufaika, lakini wakanufaika kwa sababu ya makosa ya mwamuzi. Na yapo matukio mengine ambayo yalikuwa yanatokea uwanjani, hata kama hayastahili kutolewa kadi, yeye alikuwa anatoa kadi kwa wachezaji wa Namungo, kitu ambacho kilipelekea wachezaji wa Namungo kupotea, kutokuwa na concentration nzuri ya mchezo. Kwa hiyo mwamuzi alichangia kuiharibu mechi dhidi ya Simba kwa namna moja ama nyingine. Kitu ambacho nakitazama hapa kwenye haya matukio ya mwamuzi kwenye mchezo wa jana. Inawezekana mwamuzi alitumwa, inawezekana, na sisemi inathibitisha, lakini inawezekana kwamba mwamuzi alitumwa kwenda kuisaidia Simba iweze kupata matokeo ya ushindi. Ingawa kwenye maamuzi ya magoli ambayo yamepatikana, magoli yalikuwa yako sahihi, lakini kwenye matukio ya uwanjani yalikuwa sio sahihi. Matukio mengi mwamuzi ameamua kwenye njia ambayo sio sahihi. Na moja ya vitu ambavyo mwamuzi anaweza kuvitumia kuwatoa wachezaji mchezoni ni pamoja na kuwapa na kuwanyima fouls nyingi ambazo wanapaswa kunufaika, lakini pia kuwapa wapinzani fouls nyingi ambazo hawakupaswa kunufaika nazo, kwa sababu mwisho wa siku mwamuzi akiwapa fouls nyingi ambazo kwenda kwa mpinzani au akiwapa wapinzani foul nyingi kwenda kwenu, maana yake mtapaniki. Mkipaniki hamtakuwa na concentration nzuri kwenye mchezo, kitu ambacho kinaweza kupelekea mkafanya makosa mengi ambayo yanaweza kwenda kumnufaisha mpinzani, na ndio kitu ambacho kimetokea kwenye mchezo wa Namungo jana. Kuna fouls nyingi ambazo na Simba walizipata ambazo hazikuwa halali, kitu ambacho kilipelekea wachezaji wa Namungo kuto kufocus na mchezo. Mwisho wa siku wakawa wanalalamika zaidi kuhusiana na matukio ya mwamuzi ambayo amekuwa akiamua uwanjani na kupelekea wao sasa wakati mwingine kukosa ile concentration ya mchezo na kufanya makosa ambayo yamekuja kuwanufaisha Simba kwa namna moja ama nyingine. Na hiyo ni njia ambayo waamuzi wengi duniani huwa wanaitumia. Kwa yani unaweza ukawa umetumwa ukainyonge timu fulani, lakini ukainyonga kwenye njia hiyo. Kwa hiyo ambacho mimi nakishauri kwenye haya matukio yote ya waamuzi msimu huu, bodi ya ligi kushirikiana na kamati ya waamuzi wanapaswa pia kufanya uchunguzi kwa waamuzi. Yaani msimu huu waamuzi wamekuwa na makosa mengi. Inawezekana waamuzi pia wanatumika kwenye upangaji wa matokeo bila sisi kujua. Kwa moja ya vitu ambavyo vinapaswa kufanywa ni kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanyika kwa kina. Uchunguzi ukifanyika kwa kina means itabainika kama mwamuzi anapanga matokeo, itabainika, na kama mwamuzi hapangi matokeo pia itabainika, kwa sababu ikitokea waamuzi wanafanya makosa ya kujirudia rudia mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, maanake sasa hayo tena sio makosa ya kibinadamu. Hayo sasa ni makosa aidha ya kushindwa kuijua vizuri sheria au kushindwa kutafsiri sheria au makosa ambayo yanaambatana na vishawishi vya nje, kwamba kuna watu wamemshawishi mwamuzi kufanya makosa ambayo yanaweza kwenda kuwanufaisha watu fulani.
Mfano, ikitokea leo labda mwamuzi anafanya kosa la kwanza, la pili, la tatu, alafu tukasema ni swala la kibinadamu, ni makosa ya kibinadamu, maana yake huyo mwamuzi hajui sheria, kwa sababu haiwezekani kosa la kwanza, la pili, la tatu ulifanye, alafu tuseme ni makosa ya kibinadamu. Means wewe unakuwa hujui sheria. Au inatokea labda umefanya kosa moja alafu mengine ukayafanya proper, hapo ndo tutasema kwamba hapo sasa ni makosa ya kibinadamu, kwamba umeshindwa kutafsiri tukio moja, lakini matukio matatu, manne, matano umeyatafsiri vizuri, maana tutakwambia hayo ni makosa ya kibinadamu. Lakini ukishindwa kutafsiri tukio la kwanza, la pili, la tatu, la nne, hayo tena sio makosa ya kibinadamu, maana yake wewe hujui kutafsiri sheria. Kwa hiyo watu wanapaswa kukurudisha darasani ukajifunze zaidi ili uje uchezeshe mechi vizuri. Lakini pia yapo makosa hayo ya kujirudia mara kwa mara, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne kwenye mchezo mmoja. Hayo pia natatupa tafsiri kwamba kama mwamuzi anajua sheria vizuri na anajua taratibu zote za mchezo, pengine kuna influence nyuma kwamba kuna watu ambao wamempa labda pesa ili aweze kufanya makosa ya aina hiyo. So hivyo ni vitu ambavyo vinapaswa kuchunguzwa kwa undani, kwa sababu makosa ya waamuzi yamekuwa ni makubwa, ni mengi sana. Lakini pia viongozi wa hizi timu mbalimbali mara kadhaa wamekuwa wakikiri kwamba wao wanajua namna ambavyo matokeo yanapatikana, wanajua jinsi ambavyo alama tatu zinapatikana hata kupitia nje ya uwanja. Na viongozi ambao wamekuwa wakisema mara nyingi ni viongozi wa hizo timu mbili za Simba na Yanga, mara nyingi wamekuwa wanasema na wakiri wazi kwamba tunajua jinsi ambavyo mnapata matokeo na tushajua tutatumia njia gani. Kwa hiyo kupitia kauli hizo hizo ambazo wamezitoa kwenye nyakati tofauti tofauti ndizo ambazo pia zinapaswa kutumika kwenye uchunguzi kwamba ni njia gani nyingine ambayo inatumika nje ya ile ya dakika 90 kupata alama tatu. Inawezekana ni pamoja na kuwarubuni waamuzi, kwamba ukimrubuni mwamuzi akikupa alama tatu na nufaika, inawezekana ni moja ya njia ambazo zinatumika. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaweza kuanzia, watu wanaweza kuanza kuvitumia kwenye uchunguzi kupitia kauli za hao viongozi mbalimbali ambao wamekuwa wakizungumza mara kwa mara, lakini pia kupitia kwa waamuzi wenyewe. Ikiwezekana ifanyike uchunguzi wa kina kabisa, hata miamala ambayo inaingia kwenye simu zao, kwenye akaunti zao za benki ichunguzwe kwa undani ili ijulikane kwamba ni kitu gani ambacho kinasababisha makosa, wanafanya makosa mengi, kwamba kama ni watu wanarubuniwa ijulikane, na kama ni makosa ya kibinadamu basi ijulikane ni makosa ya kibinadamu. Lakini makosa ya kibinadamu hayawezi kujirudia mara mbili, mara tatu, mara nne. Makosa ya kibinadamu hayajitokeza mara moja. Ikiwa ni mara mbili, mara tatu, mara nne, maana yake sio makosa ya kibinadamu, kuna influence nyuma. Inabidi uchunguzi pia ufanyike wa kina, na kama itabainika basi watu waadhibiwe, sio kuacha mambo yaende kama hivi ambavyo anakwenda. Waamuzi wanaharibu mpira wetu kwa namna moja ama nyingine. Lazima tukubaliane na hilo na tutafute solution kwa haraka zaidi ili tuweze kutengeneza ligi ambayo ni bora zaidi.